Milima ya Uluguru, mashariki ya Tanzania, mkoani Morogoro. Karibu mwendo wa saa 3 kutoka jiji la biashara Tanzania, Dar es Salaam. Timu iliyoandaliwa na TR Msigwa inafika hapa mkoani Morogoro pekee. Ni dhahiri wamekusanya maoni baada ya kupenyeza dawa ya 4A9. Sasa Watanzania wamepata faraja baada ya kuondokewa na maradhi mazito kwa kutumia 4A9.
Sema Mtanzania.
Na mtazamaji wa TR4 Media, nikukaribisha kwa dhati kabisa katika kipindi bora kabisa cha Sema Mtanzania. Lakini leo sasa tumetia kambi hapa katika mkoa wa Morogoro, hasa Ifakara, kuzungumza na baadhi ya Watanzania ambao wametumia dawa hii inayoitwa 4A9. Ni dawa ya asili ambayo imewasaidia Watanzania wengi sana, hasa ambao wametumia dawa hii. Basi kwa dhati na kwa moyo mkunjufu nikukaribishe kuwasikiliza maoni yao, jinsi ambavyo imeweza kuwasaidia kwa namna gani dawa hii na tujue jinsi gani ambavyo na maoni gani hasa kuhusiana na kutumia dawa hii, nini hasa wamekipata baada ya kutumia dawa hii. Basi karibu tuwasikilize. Mimi naitwa Ahmed Mnette, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Hussein Mohamed Mganga.
Mr. Mganga, mzee Mganga,
Naam, ila kwa huku wananitambua kama Selenge.
Mzee Selenge, Mr. Selenge.
Naam.
Una umri gani?
Umri wangu ni miaka 39.
Una watoto wangapi? Familia kwa ujumla?
Familia yangu ni ya watoto wawili.
Mke, una wake wangapi?
Naam.
Una wake wangapi bwana Selenge?
Mke wangu mmoja.
Una wake, unajua wake wanne, watano, wake wanne. Sio wangu.
Mimi mke wangu mmoja bwana.
Hiki kijiji kinaitwaje? Unaishi hapa kijiji gani hiki?
Hapa tupo ndani ya kata Lipangalala, kitongoji cha kwa Mkuya, Mkuya B.
Ifakara, Morogoro. Ukisikia kitu kinaitwa dawa asili, kichwani kwako kinakujia kitu gani?
Naposikia kitu kinachoitwa dawa asili.
Ndio.
Dawa asili manake namaanisha ni tiba zile za asili ambazo za kutumia mitishamba.
Ndio. Je, wewe ushawahi kutumia dawa asili kwa binafsi au kumuona mtu akitumia dawa asili?
Kuna watu tunaona wanatumia dawa hizo za asili.
Ndio.
Pia mimi mwenyewe naye vile vile alikadhalika huwa natumiaga wakati mwingine.
Ndio.
Na nikisema hivi nikimaanisha kwamba ndani ya mwezi wa 6
Ndio.
niliweza kuitumia hiyo dawa.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini sana hasa na ukaamua kutumia dawa asili?
Kwa kuwa unajua hapo katikati tulikuwa mashambani.
Ndio.
Sasa baada ya hapo niliporudi hapa mjini, nimekaa kama kwa muda wiki moja hivi, kajisikia mwili wangu kama unagonga gonga kwenye viungo na kuhisi baridi kali.
Sawa sawa.
Sasa nilichokifanya nilitumia mwarovera. Nilitumia mwarovera, ila unataka moyo kuunywa
Ya, uchungu sana.
sana. Kwa hiyo nilipiga mwarovera ule kama vikombe vyangu viwili.
Ndio.
Baada ya hapo nikausikilizia, nikajikuta nikaanza kuharisha.
Ndio.
Ndani ya siku 4 mbele nikajikuta narudi katika hali ya kawaida ile, lakini nikawa na uchovu uchovu na nini.
Ndio.
Lakini baada ya hapo nikajikuta nimepata nafuu mpaka leo naendelea vizuri.
Pata nafuu. Sawa sawa kabisa. Je, umeshawahi kusikia kitu kinachoitwa ama dawa inayoitwa kwa jina la 4A9?
Hii dawa nimewahi kuisikia tena, hata leo asubuhi nimetoka kuisikiliza redioni ikitangazwa.
Ndio. Ndio.
Lakini
Unaifahamu vipi sasa hii dawa? Ama kuna mtu ambaye ameshawahi kutumia hii dawa na matokeo yake ni yapi?
kwa kweli siwezi nikadanganya, mimi kwa binafsi yangu huwa naisikia sana, lakini mimi sijawahi kuitumia.
Ndio.
Sijawahi kuitumia.
Ndio.
Ila wapo watu unaona wakati mwingine tunakuta, kwa sababu unajua tunavyoishi, wengine wanakuwa na matatizo hapa na pale.
Ndio.
Kwa hiyo wengine huwa wanakimbiliaga huko kwenda kuzitafuta hizo dawa hiyo 49.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sasa sijajua mtu anaitumia, sijaweza maana kumfuatilia kama alipata mafanikio au la.
Ndio. Lakini unavyoona dawa asili zina mchango gani katika jamii?
Iko kama.
Hizi dawa ambazo tunatumia za asili zina mchango kiasi gani hasa katika jamii ukilinganisha na dawa zile za ng'ambo ambazo zinatumika kwa namna nyingine?
Kwa kweli hizi dawa zina mchango mkubwa. Zina mchango mkubwa, ila tu kutokana na labda mimi niseme kitu kimoja, elimu.
Ndio.
Elimu ya utumiaji wa hizi dawa haupo sawa sawa, na ndio maana imefika wakati kama vile watu wanashindwa kuzielewa, lakini ni dawa nzuri sana. Nikisema hivi kwa maana kwamba mimi mwenyewe nina ushahidi kwa sababu mara nyingi huwa napenda kuzitumiaga hizi dawa, na wakati mwingine huwa najisikia niko vizuri na wala sipati tabu yoyote.
Ndio. Ndio.
Lakini ni dawa nzuri.
Ndio. Hauna ndugu ambaye ameshawahi kutumia dawa hii licha mbali na wewe sasa ambayo ushatumia kwa ajili ya malaria na nini, mwanao, mtoto, ndugu wa karibu ambaye ameshawahi kutumia dawa hii kwa ugonjwa fulani na ukamsaidia kupona kabisa?
Mtoto wangu.
Ndio. Mtoto wako imekuwaje?
Mtoto wangu alipata ajali ya pikipiki. Alivunjika kwenye ugoko.
Yeah.
Baada ya hapo nikamkimbiza hospitali, akafungwa hilo piopio. Nikapewa muda pale wa kurudi tena ili kwa ajili ya kwenda kufungua.
Ndio.
Kweli nikamrudisha nyumbani, akakaa kwa kile kipindi. Baada ya muda ulivyofikia nikamrudisha tena hospitali.
Ndio.
Nilipomrudisha alifunguliwa ile piopio. Baada ya kufunguliwa sasa, ule mguu ulikuwa kwamba nikiuangalia tu hivi kwa mazingira, maana macho tu ukiangalia hivi unaonekana kama umepinda hivi kidogo. Lakini kwa kujiridhisha ilibidi tena nirudishe tena kule X-ray. Baada ya kupigwa ile picha, kuangalia tu ule mfupa ukaonekana kwamba umepinda ule mfupa.
Ndio.
Yule mtaalamu pale alichoniambia, unaona sasa hapa unachotakiwa na kinachotakiwa kufanyika hapa, huyu mtoto anatakiwa afanyiwe operation kwenye mguu, alafu kisha anyoshwe huu mfupa. Sasa tendo la kusikia vile kwamba afanyiwe tena operation wakati mtu tayari alishakuwa na shida, kwa kweli mpaka moyo wangu ulikuwa umeniuma kiasi kubwa sana.
Kweli.
Nikarudi nyumbani na mwanangu, nikatoa maelekezo hali halisi ambayo niliambiwa kule hospitali. Baada hapo, pembeni yake kulikuwa na babu mmoja hivi alikuja, yeye alikuwa ni mgeni. Sasa aliponisikiliza mwishoni akaniambia, kwani shida ikoje? Nikamwambia bwana, shida huu mguu unaonekana hapo umepinda, na picha hii hapa inaonekana kwamba mfupa umefanyaje, umepinda.
Ndio.
Kwa hiyo issue kwamba ananiambia kwamba afanyiwe operation ili aweze kunyoshwa huu mfupa. Yule mzee alichoniambia akaniambia, basi hebu fanya taratibu, kesho ikiwezekana mlete kwangu. Yeye anapatikana Kiogosi huko.
Huku huku Ifakara.
Huko kwa Ifakara.
Ndio.
Basi ni kweli nikafanya utaratibu, nikampeleka yule kijana. Nilipofika kule sijajua yule mzee alikuwa ametumia utaratibu gani pale. Dawa dawa zile mimi sijazielewa kwa uzuri.
Ndio.
Amekoroga koroga mambo yake pale, basi alichokifanya akavuta ule mguu wa mtoto, akampakapaka yale madawa na rangi kama nyekundu nyekundu, kama asili kama damdamu hivi. Baada ya muda ikawa imekakamaa ile. Yaani imeshika kama vile unavyoona piopio ile.
Ndio.
Basi pale akaniambia nenda kakae naye kwa muda wa wiki moja afu mlete hapo.
Mm.
Kweli nikarudi nyumbani nikakaa pale kwa muda wa wiki moja. Kuna dawa zingine za kunywa anakunywa kunywa yule mtoto asubuhi na jioni. Wiki moja ilipofika nikamrudisha. Fika pale akamtia maji tu akasafisha ile ambayo kitu ambacho alichokiweka.
Mm.
Kumwambia mtoto asimame, kweli akasimama, mguu ukaonekana kweli umenyoka.
Ndio.
Mguu ulinyoka. Baada ya hapo kwa kujiridhisha nikamrudisha tena hospitali.
Mm. Check tena X-ray.
Nikampeleka tena x-ray pale. Piga picha ile, baadaye pale picha imetoka ikaonekana kweli mfupa ule umenyoka. Ule bwana pale ananiuliza umetumia njia gani?
Daktari. Mm.
Nikamwambia bwana mambo yako mengi. Kwa hiyo leo nilikuja kujiridhisha hapo.
Ndio.
Na yeye akabaki kwamba ameshangaa. Kwa hiyo mimi baada ya kujiridhisha nikarudi nyumbani, kweli mtoto wangu mpaka sasa hivi namkuta yuko vizuri.
Kwa kiujumla wake kwamba dawa asili zina mchango mkubwa sana katika maisha ya mwanadamu.
Tena zina mchango mkubwa sana kwa sababu nikisema hivi, sema tu hapa katikati watu tunatokea tu kutozielewa. Ndio kama nirudie tena kwa kusema kwamba elimu kutokuzielewa, kwa sababu mbona hata zamani wazee wetu, mbona tunasoma historia kwamba kulikuwa na hospitali.
Yeah. Hapana.
Mbona hospitali hazikuwepo? Ina maana wazee wetu walikuwa hawaumwi?
Alikuwa anaumwa.
Walikuwa wanatibiwa na nini sasa? Mbona tunaambiwa kwamba wao walikuwa wanakula tu mitishamba na saa nyingine hata vyakula tu peke yake ni dawa tosha.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Na sasa kwa mfano ukikutana uso kwa uso na Daktari Msigwa na Dr. Msigwa na tabibu Msigwa, nini utamwambia kuhusiana na dawa hizi asili, hasa katika dawa hii ya 4A9? Nini utamwambia? Nini la kumwambia Dr. Msigwa?
Neno langu moja la kumwambia, kama si moja mawili,
Ndio.
ni muombe. Ni kweli hizi dawa tunasema zina mchango mkubwa, kisha mimi ni muombe kujitangaza zaidi, apeleke zaidi elimu sehemu zile za jamii, ikiwa pamoja na kuongeza vituo. Unajua hizi dawa ni nzuri sana kwa kweli.
Ndio.
Kwa hiyo aongeze kwa mfano hata vituo, akarudisha hata huko kituo kimoja maeneo ya Lipangalala. Tunajua hapa ameweka kituo chake hapo mbele, lakini tunasema kwamba bado hakitoshi kwa sababu mji umekua sasa hivi na watu ni wengi na matatizo yapo mengi ya kila siku yapo.
Kila siku ya
Sasa basi angejaribu kuongeza kidogo hii huduma.
sawa sawa. Ushauri wako wa kiujumla sasa kwa Watanzania wote hasa katika matumizi haya ya dawa asili ni upi kwao?
Kwa Watanzania wote nasema kwamba hizi dawa tuzipe umuhimu.
Ndio, naam.
Umuhimu huu ni ikiwa ni pamoja na kwanza tuzitambue dawa zetu, kwa maana tutambue miti yetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuletea neema. Hii miti yote tunayoiona ni miti ambayo Mwenyezi Mungu ameileta na amesema kwamba hii tutapata kivuli na tutapata maji kwa kupitia miti hiyo na tutapata dawa. Kwa hiyo sasa cha msingi tu kwamba hao wenzetu ambao wenyewe kuzisimamia hizi haya madawa, kwa mfano Dr. Msigwa, basi ajaribu kutuletea elimu kidogo. Atusogezee elimu ili tuweze kutambua miti yetu na Watanzania wakaweza kuneemeka na hii pamoja na hii miti yetu.
Asante.
Asante, nashukuru. Karibuni sana.
Ndio.
Nawakaribisha kwa siku nyingine, na tunamwambia Dr.
Ndio.
Msigwa jitihada anazozifanya kwa kweli asichoke, kwa sababu Watanzania tulio wengi tunawategemea, kwa sababu haiwezekani kila mmoja akawa anatambua kwamba hii ni dawa, hii dawa, hapana. Sisi wengine ni watu ambao wakupewa, au sio bwana, huduma kama hizi.
Sasa. Kweli. Kweli.
Kwa hiyo basi ajitahidi kutuongezea ongezea hizi huduma.
Lakini kuna jambo moja nataka kusahau kwamba kuna watu wanabeza dawa asili. Kuna watu wanazibeza hizi dawa asili. Nini neno lako kwa hao watu ambao wanabeza hizi dawa asili?
Neno langu ni kwamba huyo mtu anayebeza labda kwa kutoelewa nini maana ya dawa asili. Na siku zote mimi naweza kusema kwamba huyo mtu anayebeza labda hajawahi kukutwa na matatizo, na hata kama anakutwa basi ni ya hapa na pale, lakini kama kweli anakutwa na matatizo yale ya kibinadamu, sidhani kama anaweza akabeza hata siku moja. Na ndio maana nasema kwamba Dr. Msigwa ajitahidi kuongeza elimu ifike mahala husika.
Mzee, shikamoo.
Marahaba.
Mimi kwa jina naitwa Ahmed Mnete, sijui mzee mwenzangu, mzee wangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Amidu.
Naitwa Amido.
Amidu.
Mzee wangu, ushakusikia dawa inayoitwa 4A9?
Meshasikia sana tena, kipindi hicho mpapai ndo anazunguka mote humu,
Ndio.
eh.
Je, hii dawa usha?
Mpaka baadaye unaona imebadilishwa jina, anaitwa iko kwa Bwana Msigwa, sio Msigwa, eh.
Ndio.
Sasa tukajua kumbe Bwana Mpapai alikuwa kama wakala. Sasa hivi yeye ana dawa zake zinaitwa nini? Super Power Medicine.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Mm.
Ndio.
Sasa hiyo 49 mimi nishanunua, lakini naona haikunisaidia kitu chochote. Imebidi niende hospitali nipimwe, nipimwa kule, nikaambiwa bana, una pressure pressure hii inakusumbua sana wewe pressure, ndio maana unakuta wakati mwingine unajikuta mwepesi, unababaika, unaona vimulimuli nini pressure. Kwa hiyo kapime na kisukari. Nikapima na kisukari, akaniambia kisukari kinataka kuja, lakini tutakupa dawa uangalie, baada ya wiki njoo tukupime tena. Kweli nikatumia vidonge vile, baada ya wiki kwenda kupima pressure imeshuka na kisukari ikawa hakuna. Na ameniambia tu nisinywe vitu vitano. Kama nilikuwa nakunywa pombe niache, na mimi vitu vyote nimeacha.
Je, dawa ya 4A9 ulitumia kwa kiwango gani? Dozi yake nusu dozi ama?
Ah, unga umenia kwenye ya unga Kwenye kichupa, amenipa kwenye chupa, kwenye unga.
Dozi ulitumia nusu dozi ama dozi nzima?
Nusu.
Nusu dozi. Na tiba hii ni unatakiwa utumie takriban dozi nzima, ndio pale ambapo unaweza ukapata nafuu na kuona kweli nimefikia kiwango fulani cha matumizi ya dawa hii imenisaidia kwa kiwango fulani. Je, kwako ilikuwaje? Ulitumia ama imekuwaje kwaje?
Mimi nitumia imeisha na najikuta hamna chochote. Afadhali ingelikuwa kama kidogo ingepungua kidogo, ningejua kweli hapa kazi ipo, labda niongeze nusu tena iwe dozi.
Ina maana hakuna utofauti wote ambao uliupata baada ya kutumia dawa hii? Hakuna utofauti wote ambao uliupata.
Hakuna sijapata tofauti wala mabadiliko sija.
Ndio. Nini sasa maoni yako kwa Dr. Msigwa kuhusiana na dawa hii?
Mimi maoni yangu kwamba kama ni kweli natibu magonjwa yote mwilini, basi ajaribu kurekebisha, kwa sababu sasa mimi kama mteja nimetoa hela yangu na sioni chochote. Sasa unafikiri mimi nitakuja tena? Kwa hiyo ajaribu kurekebisha, kama ilikuwa kidogo nguvu yake aongeze, na kama anaweka watu pale ambao sio waaminifu ajaribu kubadilisha, maana hata hawa wauza madawa dukani humo serikali imeambiwa wabadilishwe, waende wakasome wajue. Sio unampa mtu vidonge kumbe unampa sumu, humwelezi kwamba vidonge hivyo ni viwili au kimoja.
Sasa nini maoni yako kwa ujumla kwa watu ambao wanatumia dawa hizi asili? Nini maoni yako?
Mimi sina maoni zaidi. Yule anayeona inamsaidia aendelee kutumia, yule anayeona haifai basi atajua mwenyewe namna ya kufanya, kama hospitali au vipi. Kwa hiyo sina maoni mengi zaidi.
Kaka, mambo vipi?
Fresh.
Mimi naitwa Mnette, sijui mwenzangu unaitwa nani?
Naitwa Castro.
Casto. Casto, una umri wa miaka mingapi?
Ni miaka 47.
Vipi kuhusu familia, watoto, mke, vijukuu, vitukuu?
Watoto wote wajambo, wajukuu wote wako safi.
Ni watoto wangapi?
Mtoto wa nne,
Watoto wanne. Wake?
mke mmoja,
Muislamu wako wanne bwana Sheikh.
Kristo.
Wewe Mkristo? Sawa, kwa hiyo mke mmoja.
Mke mmoja huyo huyo.
Huyo huyo utazikwa naye. Sawa sawa. Ushawahi kusikia kitu kinachoitwa dawa asili?
Nishaisikia hiyo.
Ya dawa asili, kichwani mwako kinakujia kitu gani?
Niambia dawa asili, maanake dawa ya kutoa maumivu.
Ndio. Dawa asili, dawa ya kutoa maumivu.
Maumivu au magonjwa mwilini, ndio dawa asili.
Ndio. Ndio. Mfano mwarobaini, mfano mchungachunga, mfano mwarovela. Hizo dawa tunaziita dawa gani sasa?
Hizo dawa za mitishamba.
Mitishamba. Kuna dawa za asili na dawa za mitishamba. Au zinakoje zikoje?
Mitishamba hizo ndio dawa asili.
Mitishamba ndio dawa asili, si ndio hivyo? Sawa sawa kabisa. Kiujumla ushawahi kusikia dawa inayoitwa 4A9?
409 nishai kusikia
Umeisikia kwa namna gani? Umeisikiaje yani?
kwenye matangazo kwenye redio.
Ni dawa ya namna gani?
Kwa sababu sijaitumia, ila nimeshaisikia kuna 49
Ambayo
inatibu magonjwa
inatibu nini? Kama vile
kama kisukari labda au presha au miguu kuwaka moto.
ndio. Ndio.
Ndio nilivyosikia hivyo.
Ushawahi kusikia mtu ametumia dawa hii ama ushawahi kuna ndugu yako marafiki yako alishawahi kutumia dawa hii?
Ndugu yangu hajaitumia dawa wala rafiki sijai kusikia katumia dawa hiyo.
Ndio. Je, marafiki zako washawahi kutumia dawa za asili mfano kama zile mwarobaini, aloe vera na nini?
Mimi mwenyewe nimetumia mwarobaini.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Tumbo
Tumbo lilikuwaje?
lilikuwa linauma. Baada ya kutumia ile tumbo likawa safi
Kwa muda gani tumbo lilikuwa linatumia mwarobaini?
kwa muda siku moja tu, tumbo likakata.
Umekunywa?
Nilianza asubuhi, ni jioni nikachemsha mwarobaini, nimekunywa, tumbo safi.
Ndio. Kwa mtoto wako, ndugu yako wa karibu ambaye tayari ameshawahi kutumia dawa asili, unaye?
Kwa mtoto au ndugu
Nani?
moja. Dawa
Asili. Ipi la Nasema dawa asili hamna kitu, bora hivi na hivi, yani wanazibeza hizi dawa. Wakati kumbuka, wakati huo kuna dawa ambazo wazee wetu walikuwa wanatumia kipindi cha miaka ya nyuma, hakukuwa na mahospitali, hapakuwa na nini, lakini watu wanatumia dawa za asili. Vipi sasa neno lako kwa hawa watu ambao wanabeza hizi dawa asili?
Mimi naomba yani watu watumie dawa za asili kama dawa za hospitali. Watumie vile vile kama hospitali na za asili vile vile.
Ndio. Kwa mfano ukikutana na Dr. Msigwa moja kwa moja, macho kwa macho, uso kwa uso, tunasema mubashara ama live, utamwambia nini kuhusiana na dawa yake ya 4A9?
Kama nitakutana naye live.
Moja kwa moja live, ndio, uso kwa uso,
Mimi mguu wangu umevimba kwanza hapa. Kama ningemwomba ni hapa umevimba, yani ghafla tu hapa.
ndio.
Pamevimba hapa. Hapa. Yaani kama ningemwona hapa sija angenichanja sasa, sija angenipa dawa ninywe, sijajua sasa.
Sawa sawa kabisa. Ungemwambia nini sasa kuna dawa zake asili?
Yaani bwana mimi mguu wangu bwana umevimba, au naomba nisaidie dawa ya asili ya kunichanja au ninywe. Ye ndo anajua, yeye si ndio doctor.
Ndio.
Yeye angejua jinsi ya kunisaidia.
Kwa maana unaamini dawa asili kwamba zitakuponesha, na ndio maana unasema kwamba ukikutana naye moja kwa moja live ama mubashara unaweza kumuomba dawa asili. Kwa hiyo kikubwa kwamba dawa asili unaziamini.
Naziamini.
Nini ushauri wako sasa kwa watu ambao hawatumii dawa hizi asili?
Naomba watumie dawa za asili, dawa kama zingine zilivyokuwa za hospitali, nazo dawa za asili, dawa za mitishamba, dawa.
Ndio. Sawa sawa kabisa. Kama kitu ambacho umesahau ama neno la mwisho kwa Daktari Msigwa ni nini?
Neno la mwisho.
Kwa Dr. Msigwa, kwa tabibu Msigwa ni nini kwani? Ili akikaa aseme naam, kuna mtu mmoja alizungumza neno fulani limeniingia akilini. Ni nini? Ni lipi neno lako la mwisho?
Yeye aje hapa labda aweke makazi hapa ili watu wajue kuna Msigwa kwa hapa Ifakara. Mimi sijui kama ofisi yake iko wapi kwa hapa.
Ndio. Ofisi yake kwa sasa iko pale Simba Oil. Ipo Simba Oil na huduma zote zinapatikana pale, dawa zote zipo, na pia kuna gari la matangazo ambalo linatangaza na pia linauza dawa zipo, ofisi pale. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Mohamed Abdul Mambambe.
Mohamed Abduli Mwambambe. Una umri gani?
Mimi na umri wa miaka 45.
45. Vipi familia?
Familia iko fresh.
Watoto wangapi? Wake wangapi?
Na mke mmoja, watoto watatu.
Watoto watatu. Kwa nini wasiwe wake wanne hivi?
Wake wanne nategemea na sasa hivi mfumo tuliokuwa nao kimaisha, huwezi kuwa na wanawake wanne.
Dini inaruhusu.
Dini inaruhusu, ni kweli inaruhusu, lakini sasa maisha, mazingira hayaruhusu maisha ya sasa.
Kweli kabisa, kweli kabisa. Ushakusikia kitu kinachoitwa dawa asili?
Okay, naisikia na naifahamu.
Dawa asili unaifahamu?
Naifahamu.
Ukisikia dawa asili kichwani mwako kinakuja kitu gani?
Nikisikia dawa asili kichwani mwangu kinakuja vitu vingi sana tokea enzi hizo, mimi bado niko mdogo. Ambapo kwamba katika maisha yangu mamangu nadhani alipata shida sana kupitia mimi. Ilipofika kipindi mimi mwenyewe pia niliteseka kupitia maradhi madogo madogo. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, mamangu na babangu walijitahidi kwa kutumia tiba asili. Kimfano nilikuwa na kidonda kimoja kikubwa sana. Hiki kidonda nilienda hospitali moja ya St. Francis pale. Ilikuwa mwaka 80. Mwaka 80. Umeona? Nilipofika pale niliambiwa kwamba nikatwe mguu. Lakini bahati nzuri mimi mwenyewe katika kujitazama nikatwe mguu, mimi mbona bado niko kijana nikatwaje mguu?
Kata mguu.
Hii nikaona shida katika maisha yangu, nikaamua kukimbia. Kwa nilimkimbia mama na madaktari.
Naam. Kabisa.
Nikafika nyumbani, mama akamsimulia baba. Baba akasema kwa nini ulikimbia? Nikamwambia baba, haiwezekani nikatwe mguu. Akasema sasa tunafanyaje? Baba na mama wakajadili. Wakasema ngoja tutumie labda kuna dawa za asili. Mimi kweli nikatumia dawa asili za miti miti hizi.
Ndio. Shamba.
Zikachukuliwa zile dawa asili za miti miti za kupondwa pondwa, zingine ukiweka katika mwili zinakamata.
Ndio.
Zikikamata, kwa hiyo kweli zilinifanikisha katika hali ile.
Ilikubariki. Ndio.
Nikakamata ile dawa na kweli sikuwahi kufunga kidonda mpaka nikapona.
Na mguu haukukata sasa.
Na mguu wangu kukata mpaka unavyoniona saizi mzima.
Nadunda.
Alafu pili tena bado mateso yangu yote yale niliyapata tokea mdogo.
Ndio.
Na jina langu mpaka mwanzo mamangu aliniita Mateso kwa sababu niliishi kwenye mazingira magumu ya homa kali za hapa na pale, kwa hiyo nikanatumia dawa asilia za mitishamba.
Ndio.
Kwa hiyo nikanatumia na mpaka leo unavyonikuta Bado hizi dawa mimi naziabudu kuliko hata dawa za hospitali.
Sawa sawa kabisa. Kwa kuna umuhimu mkubwa sana wa kutumia dawa asili.
Tena asilimia kubwa, kwa sababu hata dawa zenyewe za hospitali bado natumia hizo hizo za asili, zingine wanachanganya.
Sasa Dr. Msigwa ametuletea dawa inayoitwa kwa jina la 4A9. Ushawahi kuisikia hii dawa?
Hii dawa bwana naisikia sana kwenye matangazo na ina sifa kubwa sana. Kama huyu mtu mmoja hapa kule aliguswa guswa anaitwa Mpapai. Mpapai yeye sasa hivi hiyo dawa ndiyo anaitembeza na akiita jina la 4A9. Lakini bado mimi kama mimi nikaa namuuliza hii dawa mbona inaonekana kuna mtu ambaye yupo ndiye mwenye dawa hii, lakini wenyewe sio tunashindana shindana. Mwingine anasema hapana, hii dawa ya Mpapai, na mwenyewe anasema ni ya kwake. Lakini katika historia sijawahi kuonana na mwenye Dr. Msigwa hata siku moja. Lakini dawa zake nazikuta tu kwa mawakala wake. Na kweli tukawa tunazitumia zile dawa, na mpaka jana alikuja Mpapai hapa na dawa zile zile za 4A9 zile. Akatumia kichupa kimoja kilikuwepo, tukawa tumekitumia tumia, akasema tumieni bwana. Tukatumia tumia, lakini bado nikaa najiuliza hii sasa ya Mpapai au ya huyu nani huyu Dr. Msigwa?
Ndio.
Bado hiyo kitu ndio inanishangaza kidogo.
Sawa. Dawa hii ni muasisi mwenyewe, mmiliki ni Dr. Msigwa, Daktari Msigwa, Tabibu Msigwa. Ndio muasisi wa hii dawa na pia yeye ndio mmiliki wa hizi dawa. Hao wengine ni mawakala na yeye ndio mwanzilishi wa hii dawa hasa. Na kwa hivi sasa yuko hapa Morogoro, yuko pale Simba Oil na kuna ofisi pale. Unaweza ukapata dawa hii kwa muda wowote ule kuanzia asubuhi saa 12 mpaka saa 4 ya usiku. Duka liko wazi, lakini pia kuna gari ambayo inatembea matangazo ambapo inauza pia hizo dawa ndani ya gari. Unaweza ukafika ukapata huduma hiyo kama ambayo inatolewa pale katika ofisi, katika lile duka, unaweza ukapata pia katika gari. Unaweza kupata huduma hiyo. Kwa hiyo kimsingi dawa ipo chini ya Dr. Msigwa na yeye ndio mwanzilishi na muasisi wa dawa hii.
Kwa hiyo Mpapai sasa hivi yeye anatumia jina hilo la 4A9 kwa ruksa ya nani sasa?
Hilo tusizungumze sana kwa undani, tuliache kama ilivyo, lakini ninachokupa wewe hapa utoke nacho kwamba muasisi wa dawa ni Dr. Msigwa, Tabibu Msigwa, yeye ndio mmiliki na muasisi na mwanzilishi wa hii dawa. Kwa hiyo kwa ujumla na kwa ujumla wake kwamba yeye ndiye muasisi na mwanzilishi, wengine walikuwa mawakala na kama bado wanaendelea kufanya hili jambo, lakini wao ni mawakala kwa ujumla wake. Ni mawakala tu ambao walikuwa wanasambaza na kuuza hizi dawa za Dr.
Sawa sawa.
Msigwa.
Sawa, mimi nashukuru, lakini kati ya yote kwamba ni kweli dawa ambayo yenye nguvu.
Ndio.
Na wengi wanaipa sifa dawa hiyo, na nikiwepo mimi mwenyewe naiunga mkono dawa hiyo, na mimi napenda kusema kwamba yeye aendelee kupewa baraka kwa Mwenyezi Mungu, aongezewe ujuzi mwingine au uzoefu mwingine au utaalamu mwingine, dawa hii iendelee kuwa na nguvu zaidi ya kuzidi ya magonjwa mengine.
Kabisa. Ndio. Mina.
Huenda sasa hivi tuna janga la corona.
Ndio.
Kwa hili janga basi ikiwezekana Bwana Msigwa kulingana na utasisi wake na utabibu wake basi ajaribu tena kuongeza ili tuliangamize pia hili gonjwa. Kwa sababu dawa yake ni nzuri sana na ina sifa sana.
Sawa sawa.
Sio wilaya hii tu ya Kilombero bali mikoa yote ya Tanzania Dr. Msigwa anafahamika vizuri sana. Kwa hiyo nachomuombea tu kwamba atuongezee tena uwezekano, hata ikiwezekana gonjwa la corona nalo yapambane nalo.
Sawa sawa kabisa. Sawa sawa kabisa. Neno lako la kuambia wale watu ambao wanabeza hizi dawa? Utakuta kuna watu wamekaa wanazibeza hizi dawa asili. Nini unawaambia watu wa namna hii?
Watu wale mimi napenda kuwaambia hivi kwamba tiba asili hatukuanza sisi, walianza wababu na mababu na mababuzi. Kipindi cha nyuma mahospitali watu tulikuwa tuyajui, tulikuwa tunajua tiba asilia.
Hata korona yenyewe wamechukua tiba za asili.
Ndio maana sasa hivi tunabakia tunayumba yumba, wengine wanakaa na kwa nguvu za kiume hatuna, wengine wanakaa si mtu amekuwa hivi, wengine wamekuwa hivi, kwa sababu hatujali tiba asilia. Wazazi walikuwa wanakula miti, mtoto ana malaria anaenda kuchimbiwa mti anakunywa, mtoto sijui kaumwa nini, kisonono, kisurua, sijui nini, anaenda kuchimbiwa mti. Leo sisi tumeingia na utaalamu wa kisasa, ndio shida inaitukuta. Mwingine ukimuuliza hapa anakwambia mimi bwana sasa hivi mimi hata sijielewi, nguvu nguvu sina, mwili wangu unachoka choka. Haya, hii yote ni madawa ambayo yanatuzalishia wenzetu, tunaacha asilia, tunaingia kwenye utaalamu wao, basi ndio shida inatukuta. Mimi nawasihi kama Watanzania wenzangu, kama ndugu zangu, basi tujaribu sana kuzingatia tiba asilia ili tupate nguvu.
Sawa sawa. Mimi nashukuru sana.
Na mimi nakushukuru Mr.
Mr. nani?
Mohamed.
Mr. Mohamed, waji na wewe. Mimi naitwa Ahmed Mete.
Okay. Ahmed.
Na wewe Muhammad, lakini jina langu ni Muhammad pia.
Ndio mtume huyo.
Nashukuru.
Inshallah.
Asante sana shehe wangu.
Inshallah.
Ai ai.